Habari mama,
Nzuri mwanangu, naitwa Zarika Juma Sabuti,
unaitwa nani? Una muda nayo gani biashara hii mama?
nina miaka kama 6.
Miaka 6. Hongera sana.
Asante.
Kitu gani kilikuvutia kufanya biashara hii?
Kitu kimenivutia biashara kwa sababu kwanza napenda kujiajiri mwenyewe, na unakuta ninavyoifanya mahitaji yangu yote ninayotaka napata. Kwa hiyo ndio sababu nimependa sana, nimechagua biashara hii.
Sawa sawa. Kwa huo muda wa miaka 6 mama, changamoto gani kubwa ambayo unakumbana nayo sana sana kwenye biashara yako hii ya mboga?
Changamoto zipo, saa ingine unachukua mzigo unakuwa biashara ni ngumu, mzigo unaharibika. Saa ingine unachukua mzigo kwa bei kubwa, unakuja unauza unapata hela ndogo. Kwa hiyo kwenye biashara changamoto zipo.
Kwa upande wako kama mwanamke, ungetamani kitu gani msaidio kwa upande wako ili kukusaidia kujikwamua kwenye hali kama hii?
Yaani mimi hapa ninauza hizi mboga mboga, lakini na biashara nyingine pia ya mkaa, ambao ninauza mkaa jumla na rejareja. Lakini changamoto zipo kwamba unaweza ukatuma hela kule kwamba uletewe mzigo, unakuta hela inatumiwa na wale unaowaamini, huku unasubiri mzigo, mzigo haufiki, samaki unakuta unakwama kwa design hiyo. Ndio changamoto zenyewe.
Pole sana.
Asante mama.
Ungetamani kitu gani au mwanamke gani azungumzie kwenye kitabu cha mwanamke?
Yaani ningependelea sana Ummy Mwalimu, manake yule mama mara nyingi anaongea sana kupambania wanawake. Kwa hiyo ningependa azidi kusemea wanawake ili aguse hata sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, changamoto zinazotukuta labda tunaweza tukanufaika kwa kupitia yeye.
Unawaambia nini wanawake wengine ambao walioko nyumbani pengine hawajishughulishi na shughuli yoyote ile?
Napenda kuambia wanawake, hiki sio kipindi cha kukaa chini na kunyoosha miguu. Kila mwanamke anatakiwa ainuke, apambane, hata akipata 100, 200 sio sawa na aliyekaa tu. Wanawake wanapambana, wanasomesha watoto, wanalipa kodi, maisha yanaendelea. Hata kama utakuwa unakosa, huwezi kukosa siku zote. Kwa hiyo sio kukaa chini, kila mtu anatakiwa apambane, sio kuwategemea wababa. Watu wanatakiwa wasaidiane, maisha ni magumu mno.
Sawa sawa, shukrani sana mama.
Asante mama, kazi njema.
Asante na wewe pia.